Bunge la kaunti ya Makueni limekataa ripoti ya kamati ya kilimo ya uchunguzi wa ununuzi wa maembe katika kiwanda cha matunda cha Kalamba baada ya tetesi kuzuka kwamba kiwanda hicho kilinunua maembe bila kufuata kanuni zilizowekwa. Katika vikao vilivyosheheni majibizano makali, wawakilishi wadi walionyesha kutoridhishwa na yaliyomo kwenye ripoti hiyo chini ya mwenyekiti wake Francis Mutuku, wakisema ripoti hiyo ilikosa kuleta uhalisia wa jinsi wakulima wanaendelea kuhangaika na matunda yao kuozea mashambani kwa kukosa soko.
Committee on Matters Agriculture is the MCA for Kilindi Kalamba Ward. It is also evident from the report that that is the ward that supplied the highest number of cages. So we cannot send the hyena to be the judge in the goat's case.
It's quite unfair, Mr. Speaker, for money to be allocated to benefit all the wards and just to head up benefits just a few wards, Mr. Speaker. That is not fair, Mr. Speaker, because we should have equity and every ward should benefit out of the budgets that we are allocating, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, see how this report and these gaps in this report can be done with another independent committee, Mr. Speaker.
I'm persuaded to refer this matter to the County Public Investments Committee because Makueni Fruit Development Authority is a public investment, public resources, and therefore the question of investment and profit losses and logistics is very important.